Vipi wase Alberto Maisha States?
It's a no Pro Studio.
Niko juu ya Mississippi, tushamaliza job manze, leo ni jioni saa hii.
Kila kitu shwari, noti ni mnare, noti konare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Ikawa 5:01. Maliza job kama half an hour ago, 4:30 hivi. Naingia home, kuna traffic. Nikapitia hapa downtown St. Paul, nikaona sijui nianze kushoot ama vipi. Ndio nimeanza kushoot saa hii bana. Endeleaje lakini? Hii ni evening traffic. Ni noma kiasi, kila mtu anaenda home hapa, tuna struggle hapa, tuna inch inch tu. Kama mnaona. Kila mtu anaingia home at the same time, usikie ndio hiyo Sara shower. So huku hivi ni downtown, Mississippi River iko hapa chini. Hii ni bridge. Ndio mnaona hivyo. Sijui kama mnaweza ichungulia. Downtown St. Paul iko hiyo side nyingine, iko hii side. Ubaya hapa tuwezi kuwa allowed ku fly drone, ingewashow poa. Kwa angle poa sana. Sasa sijui ndio nini. Labda ndakam kutembea kwa hii bridge siku moja. Nachukulia hiyo footage. Ama niende far kidogo. Juu kuna airport hapa hivi ya private jets. Corporate. Hao na airport zao hapa hivi. Unajua St. Paul ni mji mkubwa sana. Mji mkubwa wa St. Paul. So kuna vitu huwezi fanya tu ovyo ovyo hivyo. Nimechange position ya kamera kidogo, nimeweka hapa mbele yangu. Sijui nakaaje, huyu msee amenistua ni aje, ameingia tu. Amenistua tu. Nitisha ni aje. So niko line ya katikati hapa hivi. So tutakwenda kwa freeway hiyo county, nini Highway 5, unaingia hii laini 94 West hapa na 35E hapa. Hapa 94 East. East unaenda kama unaenda Wisconsin. Hiyo West ni kama unaenda North Dakota. 94 ni freeway. So ndio mimi niko hapa hivi. Alafu itazunguka, design itazunguka sasa tunaona. Tuingie hivi tuende underground tutoke ile side nyingine. Nimeona hizo kwa place poa ku record na kwa show. Sijakuwa job hizi sides for a long time. So nimeona ni poa ni chukua ka video bana. Unaona hivyo tunazunguka. So tunaingia chini alafu tuvuke under. Hii ni overpass, ndio hiyo 94 inaishia Wisconsin. So sisi tunaingia chini underneath. Bado kuna traffic maana. Oh, ndio boy wangu Jemo. Jemo anaishi side za huko. Kitu niletea juu. Na shake shake sana bana. Ndio hii hapa. Sipendi vile hiyo shake. Inanisumbuka sana kichwa the whole day. So barabara ndio hii hapa juu. So tunazunguka hivi ka loop. Rudi back to 94 alafu tunaenda west. Mwishi southwest. Truck ina park west lakini inaishi, oh no. I used to live in southwest. Sasa naishi northwest of Minneapolis. Kitu kaa hiyo. Juu niko north. Ndio hiyo St. Paul basi downtown. Kama mnaona hiyo za building hizo. Hiyo ni nini downtown St. Paul. At least 5 wasio toka job kama kuanzia 3 hivi. So kuna traffic kiasi. Acha niingie laini. Msela ni kazia tu bana. But mu drive kama 3, dereva ma 3 bana. Usipompatia nini space hivi hata hawezi kuachia. Kitu inaniannoy ni aje, ina shake shake bado. So downtown iko hii side, hii ni highway 94 freeway. Hii freeway toka New York mpaka 94. Mpaka ni Wyoming ama tukaa hiyo. North Dakota huko, alafu inapotelea huko. Inaanzia New York 94, 90, 94. Interstate. Nimeona kama nakwama kwa traffic, acha nipitie downtown alafu niumekie ka video kiasi ama vipi? So kuna church moja hapo ina come, one of the oldest churches, Catholic Cathedral. Hapa mbele straight tu hivi. Hizi ni mabarabara hizi unaweza pita pita hivi mahali kuna masign. Ni kama bridge hivi lakini ni barabara. Ndio hiyo church pale hivyo. I wish you were allowed to fly drone huko hivi. But tuko allowed your airport ile proximity. So lazima ukuwe mbali kidogo. Ni Vile kuna airport hapa, labda hiyo airport ikamkutolewa hapo hivyo, labda itakuwa poa. Lakini at the moment huwezi fly drone around your area. Labda niingie kwa neighborhood, ba itakuwa distance na drone yangu haina zoom lens. Burungu hiyo ni kula kichwa niaje? Bado takunyamaza. So ndio hiyo 94 West. So hapa St. Paul iko east, alafu naingia 94 hii barabara hivi tunaenda towards Minneapolis. Minneapolis iko on the western side of St. Paul. Mississippi sasa hivi vile tunapita hapa Mississippi iko hapa south. Alafu tutafika mahali hivi ita cross iende north. So technically St. Paul iko on the east side of the Mississippi, Minneapolis iko on the west side. Ndivyo ina curve curve. Kinda makes sense. Juu kama hivi toka north, alafu ina curve ina turn hivi. So mahali ina turn ni just south of Minneapolis. Alafu inaingia hivi St. Paul. So technically east side ya hii ni St. Paul, the other side ni Minneapolis. So hapa hivi ni St. Paul as we speak. But I think kuna mahali ina switch na kwa Minneapolis. So sijui ni wapi exactly. Map, hizo map za county maps na kila kitu. Niko na Ramsey County, no, hii ni Dakota County. Dakota County na ama ni hebu Hennepin, Ramsey, Dakota. I think Dakota. Hata nasahau jina, sijui ni St. Paul iko county gani. Lazima niangalie map. So sasa na cruise kwenda Minneapolis sasa. St. Paul iko huko nyuma, amngeona poa juu barabara inapita outcast kiasi. Uzuri hapa tunaenda kama hivyo, so naenda home, mimi naenda away from home. So hapa hakuna traffic. Nikaribia Minneapolis tena kuanza kwenda ile itakuwa sasa tena wasa naenda away. Nakwama tena. So na hii side nyingine vile imejaa na traffic. Ndio hiyo sasa. Tukichapa job ni aje? Lakini leo tujaenda late sana. Hiyo inafungua 4:30, so niko pale kama 4:20 hivi. At least. Nimeanza kushikana tena ka traffic. Kameanza kushikana tena. Tukaribia sa nini Minneapolis. Si ni mwasho kikaribia hapa hivi so wanaingia home saa hii wanatoka job. Kwa sababu kutoka St. Paul wanaingia nini job. So hapa kuna stadi na kam. Hii ni ile inaitwanga Allianz Stadium ya soccer. Soccer stadium. Nimeingia line mbaya bana. Hii line imekwama hapa. What was I thinking? The switch. Tuni switch na hapa hivi. Unaona imeshikana hapa, ni watu wanaingia hiyo mtaa hiyo. Kuna ma neighborhood hapa hivi. Muska kitambo before hii place ikuwe barabara ilikuwa neighborhood, ikabidi wabomoe mahao hapa hivi za African American. Inaitwa Rando Community. Wakabomoa wakabuild nini, wakabuild ki freeway. So ina controversy, lakini mayor wa St. Paul ni mweusi. So anataka kurestore hiyo nini damages hizo ma compensation. Sasa wakulipa bwana. Watu wa Afrika si kula ngumu. Si sisi wale wengine wale walikuwa hapa before sisi. Ndio study kama mnaiona. Chukulia video siku moja lakini sikuwa na context. Labda naweza insert hapa hivi kwa hii video ndio muone vile inakaa. Inaitwa Allianz Field. Allianz ni kama ni kampuni ya insurance. Kutasti kiasi cha kunywa maji kidogo. Mtumia straw, straw inasaidia kunywa maji haraka. But by the time unaishika hivi unaona unainyonya tu alafu inakuwa easier. Na counting hiyo cup ni kama half a gallon. So nafaa kunywa kama sita. Kwa truck kama nne iko, nne ama 4 ama 5 iko poa. Tunaanza na moja asubuhi home, alafu moja jioni ikirudi. So within kwa truck ni kama nne.
So hii ni yangu ya fourth. Hii ni fourth by the way sahi. So niko na ile tu napima tu, ni poa kupima tu hata kama uko na target ni poa. Sema ati aya, nimekunywa maji leo. Ah, sijakunywa maji. Unapima tu, sema acha nipime. So kunywa kama hizo tatu na fill up na top up tu, alafu kuna ice ndani pia. Nimeweka ice. Juu ni ile tumbler ile itwaje, ile ina keep hizo ma ice hai melt. So kimix na maji baridi inakuwa tu poa. Bahati gari ni automatic man. Kaka nimechoka ni aje. Nishaona hizo days siku moja nimeishia ni aje, alafu kuna traffic. Unasikia tu yani upark gari ngoja traffic iishe mpaka 7. So bado ile lazima ni fuel truck zangu pia. Vitu kadhaa kadhaa. Mbona vile imeshikana? Hata sijui kama kuna battery enough. Niko kamera lazima karibu zidae. Mahali tafika tu alafu tamalizia hapa ama vipi? Kuna washow tu mahali St. Paul iko na Minneapolis. Karibu ya Minneapolis itakuwa poa, alafu ndazicharge camera baadaye. At least niko na hiyo flow. So hii area ni kama nikienda north from hapo kuna University Avenue. Most of universities ziko hii area. Inaitwa University Avenue kwa sababu kuna University of Minnesota, I think Minnesota State University, St. Thomas, kuna jina kadhaa mob sana. So hata sijui, siwezi kumbuka zote saa hii. Hii ile tu kwa show hii place tu inakaa. So na University of St. Thomas, University of St. Catherine's University. Hizo both ni za Catholic hizo, St. Thomas, St. Catherine ni za Catholic universities. Zimeopeniwa hapa hivi sijui ni ma 1901, kitambo sana. Over 120 years kitu kaa hiyo. Creighton, Vandalia. Hizo ni majina hizo. Vandalia Avenue. Hii ni bima. Dere ni mfupi ni aje? Napotelea ndani. 530i. Oh. Kaya bro. Bro yoga na 530i. At least na move. Minneapolis na tuna approach hapo mbele. Hope Kamenje zifike tu at least itakuwa poa. Hizi story mingi hapa hivi. Sometimes kwa show tu vile barabara ina flow. Na nimeingia hii line imenisaidia, line ya pesa hii. Second last from the left. G right also on exit huko sasa kuna everybody's going home at the same time. Angalia hii trailer hii ni madouble, double trailer ni UPS packages. Wanazi split yani. Anawacha moja anawacha ingine. I think kuna kuzo you do your job, kuzo you drive truck kama hii inafika mahali on exchange. Zile zinaenda zinaenda hivyo. Nikaa tuseme unatoka na mzigo Mombasa, alafu mwingine anatoka na mzigo Kisumu. Alafu na kama mna meet Nairobi. So to make it easier, mshadecide. So mkimeet Nairobi na ngoja yule mwingine. Akifika hivi una drop trailer yako, hizo trailer zako mbili unaziweka hapo. Alafu kama ashafika mbele yako, unapick ile iko loaded unaweza kurudi naye Mombasa. Na huyu mwingine na kama ana drop na, yani kama central hub inasaidia. Ndio at least ukitoka home asubuhi, by jioni umerudi home. Umeona sasa? Kuliko drive all the way ulale msituni huko. Ni system poa sana ya nini? Yako FedEx kuzo. Hata that's why niliingia trucking juu ya yeye. Nilikuwa try kugetia job ya FedEx, nilikuwa nataka naishi fiti. Mimi nika exploit, nikaenda more than that. Unaona? Nika buy truck yangu. Hiyo sababu hizi buy truck, yeah. Lakini mimi ni chizi kivyangu. Unajua kila mtu ana level yake ya uchizi. Mimi ni chizi kivyangu. Mwaga ni kama 110%. At least tumeflow. Unaona wasoka anaingia home hapo hivyo. Hizo ni ma neighborhood kwenda north. So hapa hivi na approach Mississippi. Mississippi iko na kama hivi chini south on my left side, alafu itakaa ipande hivi on the right side. Cheki msebla anaingia hapa hivi madharau. Mtu drive vibaya. So na Minneapolis, Hennepin County, Minneapolis ndio hii hapa hivi. Sasa hii nimeingia Minneapolis sasa, inaanzia hapa. Kwa hivyo tulikuwa St. Paul. Sijui kama unaweza ona hiyo skyline from a distance. Na i approach pole pole hapa. Nini hiyo? Message. Na sijui ni nini. Oh, ni message tu.
Sana drive speed na hapa kuna traffic. Pata accident bana. Tulia, tulia msee, tulia bana. Sasa hii ni nini? Ni rush hour. Tashinda kubreak alafu ingie msee nyuma iko story mob. Naweza kaa hapa ama ni switch line. Naona tuna approach sasa hii. Hapa ni Minneapolis tena. Naona sasa hii tena traffic nyingine ndio hii imeingiana tena. Kama imefika wapi bana? Sijui. Muda iko 24 frames per second. Sijui nipandishe to 30, hata sijui. Imeza 24 though. Ile tu nice and easy, slow. Ikienda 30 hiyo ni kama ya sitcom. Kunashikana bana. Video fupi tu katika hapa bahati mbaya, lakini mshaona ile tu Minneapolis to St. Paul. Hiyo nitakuwa show ile clean. Niko line poa kweli, hebu tuone kuna hii, hii na next. Maybe ni switch over one lane. Na approach Mississippi River. Asili kama L shaped inakam hivi alafu ina turn L. So mali inakam hivi straight kwenda chini, on this side ni Minneapolis downtown. Alafu so Minneapolis iko the west side of the Mississippi. Alafu ikienda chini ina turn inakuwa kama L. Ikienda hivi L, hii side ya juu north of hiyo L ni St. Paul. That's what it is. Naona. Hii gari ni gani tuaje hii? BRZ Subaru. Oh, nikumbuka hii gari. Ni gari poa, iko na box engine, all wheel drive. Yani if you want to feel like a little bit of sports, unaibuy. Kana meinoki ni aje hizo maenzi siku hiyo. Siku hizi mimi na uchizi mingi. Ah, si siku hizi nimezeeka. Au kuna emergency, hiyo ni fire. Hiyo ni fire chief. Labda ameitiwa mahali, maybe kuna gas leak or something. So kuanzia tu hapa Mississippi National River Recreational. Naona sasa ndio mwingine emergency. So Mississippi River inaanzia hii bridge hapa, ndio hii. Unaona hii bridge? Kwa juu ya bridge hapa. So hapa hivi kwa hii tu mali inaingia hapa, tunaanzia bridge hapa. So as we speak hapa niko juu ya Mississippi River hapa. Kuna hiyo sijui niwashow hiyo bridge hii side nyingine, maybe kama naweza piga picha. Kama nakumbuka kuattach hii picha, musahau saa zingine. Sijui kama naweza get capture hiyo bridge. Ndio river. Sawa. Kujua Mississippi hapa as we speak. Au sema kwa line yako, hao sasa wana try ku move ndio wanaharibu flow ya traffic. Unaona sasa? Ile bima ndio hii tena. 530i X drive. X drive inamaanisha ni all wheel drive. Ni poa by the way, huku Minnesota lazima ukuwe na X drive. So napata time lini ni kama nipige picha hapa, hata sijui. Hapo unaweza fly drone by the way. Si kama nini St. Paul, hakuna airport huku. Bado niko juu ya bridge ya Mississippi. Sijui ni emergency gani. Gari inachomeka ama ni nini? Juu na bado msana try ku maneuver. Ashavuka Mississippi saa hii. Sasa hapa tunaingia, hapa ni East Bank. Au itanga West Bank na East Bank. Oh, hapa itakuwa West Bank. Nimeamua kupita tu hapa hivi niwarekodie juu I mean niko off the clock saa hii, hata sijali. Rarely sijai do job St. Paul karibu sijui miaka ngapi. Contract yetu iko huku Minneapolis, so maybe hata in the first time napita hii barabara by the way, tangu last year January. Karibu 2 years. Oh, shamaliza bridge, ndio hiyo bridge hiyo ndio na mark bridge imeisha. Ile section ya barabara. Unajua bridge ni nini? Ni concrete, so ikiisha wanafaa kufix hiyo place. I think imevunjika kidogo, imeharibika. Sijui ni plug in hii camera na ishuku.
Hata huwezi jua ina record hii hapa. Oh, ina record pia. Mahali tafika tu, mahali tafika tutaona mahali tafika. Fika Minneapolis itakuwa poa. Si lazima niwapeleke all the way. Kumeshikana ni aje. Chapa hiyo traffic ikuwe ka thumbnail ama vipi? Tuone kama natoboa thumbnail. Nakumbuka na multitask. Niko macho ni aje, naangalia kando kando, sitaki msaa niingie sahi. Nikatie siku. So unajua awesome, unaangalia left, unaangalia right, unaangalia mbele. Ile space yako, mtu asiingie space yako alafu upite naye. Tutamalizia hiyo story hapa saa hii bana, ataribia filming. Oh. So unaangalia left, unaangalia right, ka kamera, unajua kunaendaje. Sasa nikaribia sana ni aje. So sawa hapa hivi. Rivian, hiyo ni gari electric pickup truck. Mi electric bado haijanibamba sana, sijui kwa nini. Maybe nimezoea engine sana ama jumu drive truck. Shift bana, shift truck inachanganyikiwa, tunafanya nini saa hii? Nikiingia mpaka gear 5 inachanganyikiwa, sasa iko 5 tena, ina skip. Hii gear iko efficient enough, iko fast enough vile nataka ikuwe fast. Kuna vile ina delay kidogo. Msa nikaribia ni aje? Ama anaangalia simu, watu boeka wanaangalia simu. Oh, sijapita hii place kumove. Hii ndio driving sasa. Na truck yako mrefu alafu napita juu ya traffic. At least tuna move jo, tuna move. Sasa ni 5, wasa kwani leo wataka kwenda home nini? Mjua traffic hiyo kama 2:30 hivi. Chuo zimefungwa bado, watu wako chuo mpaka next month hivi. Ah, September. Ah, watu wetu fungua end of August juu wanafunga mapema. Schedule yao itwangaje? Semester yao huanza a week earlier, alafu inaisha a week ina, I mean, hivyo hivyo, alafu inaisha a week earlier too. Earlier and earlier. So by the time watu wanafungua chuo, watu washaenda chuo one week. Au ka home sasa. Imagine unakaa home 3 months bana. Haki ya nani? Alafu hiyo 3 months kuna zile maybe ma 2 days in between, ma holiday. Christmas kuna 2 weeks Christmas break. Spring break ni one week. That's it. That's it. Labda kuna ile sick days, ako mgonjwa watoi. Wacha chuo from September to June. Hapo from September to June kuna maybe 2 weeks ndio most Christmas break. Ile the last week before December, the first week of January. That's it. Alafu kuna spring break ile April, March hivi one week. So ni 3 weeks, alafu kuna 3 months out. But chuo yao ina poa, hiyo kuna system moja poa sana. Si kama 844 naingia 8 nachapa class, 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 class. Mother nicho tulisomaje hiyo story bana? Tulisoma sijui tulisomaje hiyo story yetu hiyo. Every una double doubles science, double double maths, break akia nani? Ingia class umechoka ni aje? Mimi angalia angalia side bana. Usishangae. Ndio tu hivyo juu ya traffic. Unajua hapa hivi nimeingishwa, nimeko boxed in. Sitaki msaa niingie, yani nataka kumake sure kila mtu yuko mahali anafaa kuwa. Juu hao wasee mazee msaa ataangalia simu alafu asahau. So lazima niangalie mbele, alafu niangalie 2 seconds hapa, kama sahii 2 seconds side, 2 seconds side. Tukimove. Unaweza switch lane kweli ama sijui. Nikaa inashikana kiasi ama kuna msee tu ameamua kuswitch lane tena. 1 2 3 niko poa. Hii itaenda ita exit alafu hii alafu nitaka kukumbuka.
Line nne, alafu zina mbili zina exit. So nataka make sure ama kuna moja inaongezeka, I think so. Taona tu. Lazima nichungulie. Yo, kulala weekday ni hard ni aje. Ah. Mu look forward to the weekend bana, saa zingine. Sasa tuko weekday juu juu. Sasa ndio Minneapolis skyline kama unaona from a distance. Kamera gani imedie? Oh, hii ya juu kawaida imedie. So mtaniona saa hii. Imejaribu though, imejaribu. So ni hii ya mbele na hiyo ingine. So mtaniona sasa. Nilijua hii ndio katika first hiyo. Nge plug in pia sikuwa nafikiria historia hiyo. Naweza plug in pia lakini sijisikii nayo. Iko directly on the sun, ina heat. Tuende basi. Ndio Minneapolis basi skyline. Whatever camera zimebaki. 4%, hata sijui ni ngapi. Ingine imedie. Aya, sawa basi, baki moja tu bana. So namalizia video hapa bana, sikia ama vipi? Kamera mbili zimedie. Naweza plug in but sijisikii. Sijisikii ki plug in. Tungoje pia idie. Ni juu ya traffic, ikiwa tuna flow ingekuwa poa. Lakini sawa tu. So downtown ndio ile pale, ile kamera imebaki. Kama na clip naweza washow. Ingisha hapa clip ya downtown. Sijui kama she fly drone hii side, I don't think so. Sha fly drone the southern side. Kuna old buildings and new buildings. Fireworks takuwa hapa hivi next weekend. Nataka kwenda kuirecord. Sasa sio wangu mazee, kamera zimedie. Takuwa show tu ile difference ya Minneapolis na St. Paul. Hapa tuko Minneapolis kabisa, traffic inaendelea kujaa tu. Tunaona baadaye basi wasee, wazi wazi. Kama kawaida, like, share, subscribe. Kama una swali, comment down below. Trip ndogo tu hapa hivi ya kuwa show Minneapolis St. Paul differences. See you in the next one. Peace. I'm out.